Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nafurahi leo kuhudhuria hii hafla hii. Waislamu wameamrisha Waislamu wasome dini yao, na katika sura kumshusha Allah Taala katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani mwanzo ni iqra, ni soma, na mtu hawezi kusoma mpaka mtu asome dini. Sababu vijana wa Tanzania hii fursa kabisa. Zamani watu wanasafiri nje ya nchi kutafuta elimu, Sudani, Misri, Saudia, Libya, sehemu mbalimbali kutafuta elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kutupa nchi hii, nchi yetu si kila kitu iko hapa hapa, na elimu kusoma siku hizi imekuwa ni njia nyepesi sana. Sasa ni wallahi kitu inafurahisha nafsi. Namuita vijana wa Tanzania Waislamu na vijana wangu wote, hii fursa mtu ameona hii fursa ajiunge na akademia hii na Universal hii, kila asome dini yake. Na mtu kama hajasoma dini utakuwa kama ni mjinga, huwezi kusali vizuri, huwezi kujua utamwabudu vipi Allah Subhanahu. Hata Allah Subhanahu katika Qur'ani anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'lam, mjue Mtume Muhammad kama Mungu mmoja na hakuna hana Allah Subhanahu shariki. Sasa fa'lam, kutamka yenyewe neno tauhidi, lazima una ilmu. Kuchukua wudu yenyewe takiwa una ilmu, kusali takiwa ilmu, kusoma kila kitu. Leo tunafanya Waislamu lazima sisi tuna ilmu, na ilmu sio kuchukua kitabu wewe eti unasoma, lazima hata mwalimu anakufundisha akufahamisha. Sasa hii fursa mimi namuita kupitia TV hii na dirisha hii, wanasema mlango hii, wanafunzi wa Tanzania wote wanapata sauti yangu, watapata clip hii. Ni fursa, asipoteze fursa hii, ajiunge na akademia hii, na ilmu imekuwa sasa nyepesi sana, alhamdulillah.
Naam. Shekhe, usajili mpya umeshafunguliwa rasmi, na mtu kwa yule ambaye atafanya uzembe, labda kuzembea, kupuuza kusoma hii dini na imekuwa jepesi katika hivi, kuna labda kwa sababu tumeambiwa iqra, itakuwa ameingia katika madhambi kwamba hajatekeleza wakati elimu kaletewa rahisi hivi.
Naam. Hadithi Mtume sallam anasema talabu ilmu faridha ala kulli muslim, kusoma ilmu ni fardhi. Kama mtu anaye chance ya kusoma na hana ilmu na fursa ishapata nyepesi kwa akafanya uzembe, atapata dhambi. Na Mtume anasema kusoma ilmu, hasa ilmu ya Allah, umjue Mola wako, maabudu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana dunia Allah wewe imekuleta, usikae ovyo. Ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Allah hajaumba sisi kwa ajili tukaa dunia tule tu, na hikma nyingine tumwabudu yeye, na hatuwezi kumwabudu yeye sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuseme dini yake. Kitabu ipo na mwalimu yupo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilmu ipo. Sasa mtu kama anapata fursa hii, vijana Waislamu, na hajasoma dini yake, atapata dhambi kubwa sana. Naam.
Allah tusamehe.
Jazakallah khair. Amin inshallah.
Shukran sana Sheikh.
Shukran.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.